Harmonize ameturudisha nyuma hadi Oktoba 15, 2019 wakati aliyekuwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli alipokuwa akifanya mkutano wa hadhara mjini Ruangwa mkoani Lindi ambapo Harmonize alitumbuiza siku hiyo. Sasa kubwa kuliko ni kwamba Rais John Pombe Magufuli alimtaja Harmonize kama ni miongoni mwa watu ambao angependa sana wagombee Tandahimba, na aliuliza kwamba hivi mbunge wa Tandahimba ni nani, kwa sababu yeye alitamani pia kumwona Harmonize akiwa ni mbunge. Sasa Harmonize akawa amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba now I'm ready Tandahimba MP, akiwa na maana ya Member of Parliament kwa maslahi mapana ya Tandahimba. Alafu akaandika RIP Dr. John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano. Hakika moyo wako utakuwa na faraja sana. Rais Samia Suluhu Hassan ametekeleza miradi yenu yote na mingine mingi ndani ya muda mchache. Kama taifa tumekubaliana Oktoba tunatiki. Chama cha Mapinduzi CCM kikinipa ridhaa, nipo tayari kuikamilisha hii ndoto yako. Sasa hicho ndicho ambacho amekiandika Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. So na kuna nyingine pia ambayo alikuwa ameambatanisha ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa anazungumza na kumzungumzia Harmonize. Ni kama like Harmonize kwa sasa hivi amekuwa serious sana na suala hili la kuwa mbunge wa Tandahimba. Mambo ni mengi sana, sifahamu kama chama cha CCM kitampatia nafasi hiyo ya kuweza kuwania kiti cha ubunge pale Tandahimba. So mambo mengi sana yanakuja, tuendelee kuangalia kitu ambacho Harmonize anataka kukifanya katika career yake ya muziki, lakini pia kuingia ndani ya siasa. Hii ni A Digital, unaweza pia ukatufuatilia katika peji zetu zote hapa nazungumzia Instagram plus Facebook na YouTube kwa jina moja tu A Digital. Nenda ka like, ka share, ka subscribe uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zote ambazo zina trend Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Carnival, bye bye until next time.